Bichi haiuzwi. Kwa hiyo bichi haiuzwi.
Ndugu zangu wa Tanzania, msingi, sababu, kiini cha matatizo yetu, umaskini wetu, magonjwa, kila aina ya madhila unayojua wewe ndani ya Tanzania ni Watanzania hawaimiliki ardhi yao. Yaani matatizo yote tunayoyapitia, chimbuko kuu ardhi sio ya kwetu. Huwezi kuelewa kama una akili ndogo kama punje ya mchele. Wewe unafikiri unapokwenda kununua shamba popote huko na kukwenda unatoa hizo fedha kwamba shamba ni la kwako. Kwa sababu una akili ndogo, hujui dunia inavyoendeshwa, unaweza ukaamini hivyo. Sababu yetu ya kwanza kabisa, na huwa napenda kuwakumbusha Watanzania, ambayo ni nyepesi, ni wale watu sijui wametoka wapi, walikwenda Kigoma kuchimba madini ndani ya Kigoma, na wala hawakuongea na mkuu wa mkoa wa Kigoma Bwana Sirro. Wamechukua vyombo vyao, wamekwenda wameenda kuchimba madini. Wewe unafikiri walipata wapi kibali mpaka wanakwenda kuchimba madini? Usiniulize, ardhi ya Tanzania sio ya Watanzania. Twende kwenye hii sababu nyingine ambayo basically mimi Dar es Salaam na muda mrefu sana. Hakuna sehemu mabepari wanaitamani kama COCO Beach. Kwa sababu COCO Beach iko Masaki na Oysterbay, hicho ni kipande cha matajiri wa nchi hii. Matajiri wazetu wa nchi hii wanaishi Oysterbay, Masaki. Sasa hawa jamaa kama vile hawataki kuamini kwamba lazima watoke pale. Kwa nini nasema hawataki kuamini? Kuna wengine wanatoa sababu tulipewa na rais. Aliyekuambia rais akikupa sehemu ni ya kwako na hakuna wa kukutoa ni nani? Ukiwa na akili ndogo ndio utahisi kwamba kwa sababu amenipa rais basi hii ni ya kwangu. Hakudanganya nani? Wale wamachinga waliomwagwa sehemu mbalimbali kipindi cha Magufuli, Magufuli alivyokufa walifanywaje? Nawapa codes ndugu zangu, kilichowaleta wazungu Afrika ni kuimiliki ardhi ya Waafrika, na mpaka leo hii bado wazungu wanaitawala ardhi ya Afrika. Alipokuwa anatawala Mreno mpaka leo anapatawala Mreno. Alipokuwa anatawala Mwingereza mpaka leo anatawala Mwingereza. Kwa nini? Sheria za uendeshaji wa mambo pale ni zile zile alizoziandika Mwingereza. Kwa nini hatujabadilisha? Mandela alisaini nini kuhusiana na ardhi ya Afrika Kusini? Kwamba 70% ya ardhi yenye rutuba ni ya wazungu. Waafrika wakaimba ya mapiano. Ndugu zangu, sasa hawa jamaa wanaofukuzwa hapa COCO Beach, kwa sababu hii kesi ni ya muda mrefu, mimi naijua. Yes. Shida ni kwamba alivyokuwa Kikwete, angeingia mtu ambaye alikuwa anaendana na Kikwete, COCO Beach ingekuta imeshauzwa. Sasa mistake ni kwamba aliingia Magufuli na hakuendana kabisa na Kikwete. Hapo ndipo mistake ilipotokea. Nitawakumbusha vizuri. Mnakumbuka kwa nini Manji alikuwa analilia sana apate umea wa jiji la Dar es Salaam? Manji alikuwa hataki ubunge. Manji alikuwa anataka udiwani, kwenye udiwani awe mea, ajikatie ardhi ya Dar es Salaam. Marehemu Manji. Nakupa codes. Sitaki niende huko. Sasa hawa jamaa akili yao kubwa, hawa COCO Beach hao waganga njaa kama mimi, wanafikiri kama rais aliwapa akawekea nayo masharti, hapo ni kwao. Watanzania, ili tuwe na amani na tuimiliki ardhi yetu, yapashwa katiba ya nchi iseme wazi, ardhi ya Tanzania ni ya JKT. Hizi kesi za ardhi zote zitakuwa zimeisha. Ndugu zangu, nawapa kodi. Hawa wote wanaotujaza baruti za kuumizana, lengo lao ni kuimiliki ardhi. Ukiwa na akili ndogo, hujasolve calculus mathematics kama mimi, huwezi kuelewa. Hawa jamaa, mtu anaweza akanikamata akaniambia tupe ushahidi kwamba pameuzwa. Watu wanahamishwa, wamepewa deadline ya siku 30, alafu wana divide and rule, wanagawanywa makundi makundi, toa namba yako ya simu, kila mmoja, kila mtu anayefanya shughuli pale COCO Beach wanataka kontakti zake, alafu wanaahidiwa kupewa milioni 1.5. Hiyo pesa ni ya nini wanapewa? Kama kweli ni marekebisho alafu warudi. Kwa nini marekebisho yasifanywe wakiwa bado wanafanya shughuli zao? I mean, usinibaki akili yangu wewe. Pameshauzwa. Mkuu wa wilaya anasemaje?
Mimi nimewaambia na niwahakikishie, hapajauzwa na hapatakaa pauzwe. Hii ni mali ya Watanzania. Labda ni ubia, ni ubia na sekta binafsi.
Kwa hiyo sio kuwaondoa wafanyabiashara wa Tanzania.
Labda. Angalia sentensi ya mkuu wa wilaya, labda. Huyo ndio unayemwamini anaweza akakutatulia tatizo lako, anakuambia labda. Unajua maana neno labda? Hana uhakika. Hawa watu wanakwenda wapi? Hii nchi haina ajira. Bado taifa letu linajiendesha kibepari. Mimi nakwenda kwenye mzizi wa tatizo, sitaki kuongea siasa. We need hybrid economy and the land of Tanzania will be primarily owned by JKT. Sababu JKT haiwezi kukubali tuteseke. Ardhi ni yetu, tunakaa mezani tunaelewana. JKT ingekuwa inamiliki ardhi ya Tanzania, kesi ya Coco Beach ingefanywa maamuzi na the local people of the area. Huu mfumo wa kiuongozi, sijui kuna mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, basically hao wote ni chawa wa rais. Kazi yao ni kutekeleza script ya rais. Na nikukumbushe, ardhi ya Tanzania hata rais mwenyewe hai control. The president of United Republic of Tanzania doesn't own the land of Tanzanian. I'm telling you, nimeongea Kizungu ili kila mmoja aelewe. Iko script wazungu wameiandika. Ndugu zangu, mimi sitaki niongee sana. Ila nataka niwaambie Watanzania, tunahitaji katiba ambayo viongozi wetu ni fax machine. Ni watu wa kupokea tunayotaka sisi na kuyatekeleza. So far katiba ya nchi sisi tunamsikiliza rais anachokitaka na sio rais kusikiliza sisi tunataka nini. Umeielewa hiyo? Katiba ya sasa rais akisema inabidi tutekeleze. Magomvi mengi ya ardhi kubwa kubwa mnajua, mara Ngorongoro, Kigoma, mnajua watu wanatoka sijui kutoka wapi wanakwenda kufanya wanavyovifanya. Lakini tukiwa na katiba, rais kazi yake ni kutusikiliza sisi tunataka nini. How good will it be? Ingekuwaje vizuri hiyo? Sitaki niongee sana. Matatizo yote ya nchi hii, sababu kuu, mkoloni bado anamiliki ardhi yetu na mkoloni anafanya anachotaka. Ndiyo kiini cha matatizo yote. Ardhi ndiyo msingi mkuu wa riziki. Hasa kama ardhi anayo mkoloni, kuna nini tena? Si lazima tutajazana jela tu. Ndugu zangu, we have to speak ili our government officials wajue sisi sio wajinga. Kama ni marekebisho, acha tufanye sisi wenyewe basi. JKT should be doing that. Aliens gani amepewa akafanya marekebisho? The bottom line is ardhi ya Tanzania sio ya Watanzania. Ardhi ya Watanzania itoke kwa central government ambaye ni dalali wa mkoloni ije kwetu, matatizo yote yataisha. Hicho ndicho kilio chetu wa Tanzania. Wachana na Chadema, wachana na Chauma, wachana na ujinga wote unaojazwa. Lilia ardhi kwanza itoke kwa central government. Hii tulipewa na rais. Kakudanganya nani? Rais anaweza kakupa kitu kikawa cha kwako? Akakudanganya nani? Rais ana muda gani kwenye uongozi wake? Miaka 5. Akija tena akifanikiwa miaka 5, okay, miaka 10. Kwa ndani ya miaka 10 utamiliki sehemu iliyopewa na rais kwa sababu yuko madarakani. Akiondoka shida inarudi tena. Kuna maendeleo hapo? Angalia uongozi wa Mwinyi, angalia uongozi wa Mkapa, angalia uongozi wa Kikwete, angalia uongozi wa Magufuli, angalia uongozi wa Mama Samia. Kwa nini nchi haiendelei? Kila mtu akiingia anaingia na script yake. Tunahitaji script. Rais na kabineti yake ni kutekeleza tunayotaka sisi na sio script ya sasa. Rais ana ya kwake tuyatekeleze sisi, which means rais anapokea from the aliens. Lazima tujue dunia inavyoendeshwa Watanzania, tujue tunaongea kitu gani, tujue tunarekebisha wapi. Wakenya wameandika katiba, katiba haikuwapa ugali. Tujifunze kutoka kwa makosa ya wenzetu.
Kwa mara ya kwanza nashukuru kuongea na waziri. Mimi ni mtoto Mimi ni mtoto wa muasisi wa nchi hii Hassan Seif.
Sema shida yako.
Ukombozi na Nyerere anatekwa na wazungu.
Nitaondoka.
Mzee nisikize basi.
Nitaondoka. Haya.
Waziri sikiza.
Sema shida yako. Sitaki makaratasi, sema shida yako.
Nimedhulumiwa mali ya baba yangu, tumenunua mahakamani 1967 to the court, tumeingia na jiji court tumewashinda. Na kuja hapa Lowassa ameturudishia eneo letu. Mipango miji from nowhere ananidhulumu mali yangu, nashika na msafu wanaona.
Kuna jambo umeelewa mpaka hapo?
Narudia tena. Nimedhulumiwa mali yangu.
Wapi?
Wame abuse sheria za ardhi na mipango miji.
Wapi?
Eneo la Isamilo ndio kaone physically.
Sasa
Na aliyenunua ni huyu hapa, ni Mwarabu Muhindi, anahonga hela nyingi.
Bwana sikiliza.
Huyu hapa. I've got the documents, sir.
Nasema
Would you please entertain me? Please, nakuomba mzee wangu.
Nitakuwa entertain kama utataka.
40 years of suffering.
Kama utakuwa entertain.
Nimekuwa
Lakini kwa kelele hizo sitaku entertain maana sijaelewa kitu.
This is the way I present
Nimekupa nafasi ya mwisho. Sema kwa ufupi.
Tumedhulumiwa mali yetu.
Mali gani?
Ardhi.
Ardhi ya
Baba yangu alinunua mahakamani mwaka 67 shilingi 8,000.
Ehe.
8000.
Alafu ikawaje?
Tukakaa, jiji kapima eneo
Mwaka gani?
1980s kwa ramani ya mipango miji.
Ehe. Ehe. Baada ya kupima.
Baada ya mipango miji wakaja vipanya. Baada ya vipanya tukaingia mahakamani, tukadefend case, tukashinda mbele ya Jaji Wambura.
Ndio. Haya, ikawaje?
Baada ya kushinda case ruling, first priority watoto marehemu wapewe mali yao.
Ndio.
Tumekuja mahakama hapa jiji. Jiji, it's a shame, jiji wanaficha barua.
Haya, sasa fanya hivi, nikwambie jambo.
Nimezulumiwa mali yangu.
Ngoja nikwambie namna ya kufanya. Sijiji wamekupa amri upewe haki yako.
Naam.
Waambie mahakama kwamba Lukuvi
So mahakama 67 hukumu ishatoka na Lowassa mwenzako hapo Lowassa. Lowassa aliambia nipe.
Sasa sio mwenzangu huyu.
Mwenzako Lowassa aliniambia wapeni ardhi. Eh? Ni waziri wa ardhi by the time alisema mpeni mali yake.
Mimi naitwa Lukuvi. Mimi naitwa Lukuvi.
Mheshimiwa Rais, would you please do favor to me? Oh, else I will see the president.
Haya, asante, asante.
Namuona rais. Nitamuona rais Lukuvi.
Haya. Sasa nenda kamuone.
Nitamuona rais.
Haya.
Sio nidhulumia mtoto wa mwasisi.
Haya.
Baba yangu alifanya kazi kubwa nchini.
Nenda kama.
Siwezi kudhulumiwa mali ya babangu.
Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Hebu mtoeni huyu, acheni, acha ujinga hapa. Toka hapa.
OCD.
Mimi natoka lakini nasikumbuka damu ya babangu ilihangaikia kusaidia
Toka. Toka.
OCD we nani?
nchi.
We kaimu MG, hebu mtoe huyo.
Wewe usiseme hivyo mama yangu, sema mbele ya Magufuli tumesema naye.
Mswahili Elimika.